Asante sana Esther, karibu Dar es Salaam nchini Tanzania. Naam, kama ulivyodokeza hapo mwanzo, ni mwaka mmoja kesho Jumamosi ambapo Rais Samia Suluhu Hassan atatimiza mwaka mmoja kamili kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utakumbuka aliingia madarakani mwaka mmoja uliopita kufuatia kifo cha ghafla cha Dr. John Magufuli ambaye alifariki dunia muda si mrefu baada ya kushinda tu kipindi cha pili cha uchaguzi mkuu wa hapa Tanzania, na alikuwa ameanza muhula wake wa pili wa urais, na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na yeye kufariki dunia, makamu wake ambaye ni Samia Suluhu Hassan alichukua madaraka na kuwa rais na anatimiza sasa mwaka mmoja kamili. Naam, katika mazungumzo yetu marefu kabisa ambayo yalifanyika katika mji mkuu wa Tanzania Dodoma, Samia Suluhu Hassan amezungumzia mambo mbalimbali zikiwemo changamoto ambazo alikabiliana nazo, muda ambao alichukua uongozi, na vile vile ameangazia jinsi mwaka huo mmoja ulivyokwenda. Lakini kwanza kabisa katika mazungumzo yetu nilimuuliza nini tathmini yake ya mwaka mmoja wa urais wake.
Mwaka umekwenda vizuri, tumefanikiwa vizuri, ingawa ulikuwa mgumu, ulikuwa mwepesi pia. Ulikuwa mgumu kwa mazingira niliyoingia. Mara ya kwanza Tanzania tunaondokewa na rais akiwa madarakani. Kwa hiyo unaweza kufikiria ile shock au hofu iliyowapata watu nchini. Na basi mazingira yale na kuingia, inabidi kwanza kuweza kuweka sawa au kutoa watu hofu, kuweka sawa au kutoa watu hofu, kuwajengea matumaini ili muende na safari, maisha lazima yaendelee. Lakini mgumu pia, kama unakumbuka, nimeingia Machi mwaka jana. Nakumbuka ilikuwa ndio wimbi la tatu la COVID linaanza. Tulishapata mapigo huku wimbi la kwanza na la pili. Ile hofu kwamba nitawezaje sasa kulicontrol hili. Lakini la tatu ni kwamba kutokana na ile COVID sasa kulikuwa na mdororo wa uchumi, unashika nchi uchumi kuwa umeshuka. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo. Lakini wepesi ni kwamba yaliyotokea ni kudra ya Mungu. So na mengine yote unamwachia Mungu, na nikajipa moyo kwamba Mungu ndio atanipa uwezo niweze kufanya. Lakini la pili ni kwamba katiba yetu ilishatoa miongozo mizuri tu. Ikitokea hali kama hiyo mnakwendaje? Kwa hiyo tulifuata tu katiba yetu, tukashikisha madaraka kwa mtu mwingine na nchi ikawa iko vizuri, tukaenda vizuri. Lakini pia kwa mimi mwenyewe labda niseme uzoefu kwamba niko kwenye serikali muda mrefu, nimepanda ngazi kwa ngazi mpaka nimekuwa makamu wa rais. Lakini uzuri ni kwamba aliyeondoka nilifanya naye kazi kwa kipindi cha miaka 5, kwa nilikuwa najua nini kinafanyika ndani ya serikali, nini kinatokea, mipango ikoje, vipi tunakwenda. Kwa hiyo ulikuwa mwaka wa aina hiyo.
Katika changamoto tatu ambazo umezitaja hapo mwanzo, tutazungumzia masuala ya COVID na uchumi, lakini ulivyoingia, moja ya misemo yako muhimu ilikuwa wewe na marehemu Magufuli ni kitu kimoja. Lakini ukitizama katika kipindi hiki cha mwaka mmoja uliopita, kuna mabadiliko kadhaa ambayo umeyafanya.
Nilisema katika majukwaa tofauti kwamba mimi na Magufuli ni kitu kimoja, kwa sababu wote tumetokana na CCM, wote tulifanya kazi miaka 5, tulipanga wote mipango. Lakini nikasema nitaendeleza mema yaliyopita na kuleta mema mapya, na kwa hiyo watu watarajie mabadiliko, na ndio hayo niliyoyafanya.
Katika mabadiliko ambayo umeyaleta, na hivi karibuni tumeona umekutana na viongozi wa upinzani itizamwe. Kitu gani hasa ambacho unaweza kusema kimebadili mtazamo ambao ulikuwepo hapo nyuma wa kisiasa?
Kama katiba zetu zinavyosema kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia na nchi inayofuata utawala wa sheria.
Kwa hiyo nilipoingia, kikubwa nilichokifanya ni kufuata hayo, ni kwanza kujenga matumaini kwa watu kwamba kiongozi waliyempata ni kiongozi ambaye mwelekeo wangu ni kujenga, kukuza demokrasia na kufuata utawala wa sheria. Kwa hiyo katika kufanya hayo, tumefanya mambo mengi tu. Tumeangalia jinsi tulivyokuwa tukiendesha kesi zetu, watu ambao walikuwa wako kwenye majela huko, na nikawataka wale wote ambao kesi zao hazina ushahidi wa kutosha wawaachie, na watu wengi tu zaidi ya 400 waliachiwa. Na kutoka hapo tukaangalia sheria zile ambazo labda zinaleta ukakasi tukazirekebisha, lakini kwenye uwanja wa siasa nako ndo huko tukasema sasa tukuze demokrasia na utawala wa sheria, kwa maana kwamba vyama vya siasa vifanye kazi zao. Kwa hiyo nilichofanya ni kukutana na vyama vya siasa kupitia baraza lao la vyama vya siasa, na tukazungumza kwa uwazi, vipi tuende, nini tufanye. Baada ya mkutano nikaunda kamati, nikaita task force au kikundi kazi ambacho nimewataka sasa wapitie maazimio yale yaliyotoka kwenye ule mkutano na walete mapendekezo. Wamefanya hiyo kazi na juzi nimepokea ripoti ya awali, watakwenda kuleta ripoti kamili tarehe 20, nitapokea ripoti kamili. Lakini katika ripoti ya awali nikawapa tena kazi, nendeni kafanyeni na hili ili tuanze sasa vyama vya siasa vianze kufanya kazi ya siasa, kwa sababu kama ni vyama vya siasa kazi yao ni kufanya siasa, hawafanyi siasa, wamefungwa, itakuwa vyama vinakuwa havina nguvu, havina ile kazi yao inakuwa haifanyiki. Kwa hiyo kwanza tumeanza na hili swala la mikutano na ndio kazi yao. Kwa nimewaambia wakaangalie, wamekuja na pendekezo la kutungwa kanuni, nimewaambia nendeni sasa kafanyeni kazi. Taasisi ya Sheria ya Tanganyika, Tanganyika Law Society, Zanzibar Law Society na wizara inayohusika wakae waangalie hizo kanuni wanazotaka kuja nazo wazitunge, halafu tutaziangalia kama sawa tutaruhusu.
Lakini sheria ya vyama vingi inaruhusu vyama vya siasa kufanya shughuli zao bila
Ndio, lakini task force hii ambayo ni wenyewe vyama vya siasa wamesema kuna changamoto ya kanuni, kwa hiyo wamependekeza kuundwe kwa kanuni. Ni mapendekezo yao wenyewe,
wewe haikusumbui wao kufanya.
hainisumbui.
Na tukitizama safari ya siasa ya mwaka huu mmoja, ukitizama kesi ambayo ilizua watu wengi kuifuatilia kwa karibu sana ya FREEMANMBOWE, na alitoka kesi yake iliondolewa na mara moja akaja mkakutana, mlizungumza nini hasa?
Tulizungumza kujengeana imani, kujengeana matumaini, kila mtu amwamini mwenziwe, kwamba Tanzania hii si ya mtu mmoja, ni Tanzania ya watu wote. Wote tuchangie katika kujenga Tanzania yetu, na maendeleo ya Tanzania ni concern ya kila mmoja, yanamhusu kila mtu. Kila mtu anapaswa kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Kila mtu anapaswa kulinda na kuweka sifa ya taifa letu. Ndicho tulichozungumza.
Ukitizama nyuma, pengine unaona hii kesi kidogo ilitia dosari utawala wako mwaka huu wa mwaka mmoja?
No, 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 tumesema tunafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo kama kulikuwa na dosari kwengine sijui, lakini kwetu sisi tutaka chombo kinachohusika kifanye kazi yake.
Maanake mara ya mwisho tulivyozungumza uligusia kesi yake kidogo. Unadhani pengine kwa matamshi uliyoyasema yaliwapa wakati mgumu mwendesha mashtaka na ya kusema kwamba kipindi fulani alisafiri ikawa kama anaonyesha ana hatia wakati ule tulivyozungumza, ilimpa wakati mgumu, ilitoa wakati mgumu kwa majaji ambao walikuwa wanasikiliza kesi pamoja na mwendesha mashtaka.
Haikutoa wakati mgumu, kwa sababu kile ni chombo pekee, ni muhimili wa pekee yake, unafanya kazi kwa kujitegemea. Kwa hiyo nitakachokisema mimi wala hakiwa athiri wao chochote. Kwa hiyo ni mhimili wenyewe umekaa umefanya kazi zao basi.
Na mlivyokutana kulikuwa na kuombana radhi kutokana na yaliyotokea.
Definitely. Na nikamwomba radhi mwenziwe. Sasa tulizungumza kwamba tunapiga mstari mwekundu, yaliyopita yamepita, Tuanze twende tukajenge nchi yetu. Nani kamuomba radhi mwenziwe sasa? Hakuna la kuombana radhi hapo. Ni kupiga mstari mwekundu tuanze mpya.
Hakukuwa na stahiki ya kuomba
Kulikuwa na shukrani, alikuja kunishukuru
kwa kufanyaje?
kwa haya niliyoyafanya ndani ya mwaka mmoja kwa kukuza demokrasia. Kwa nini alikuja kunishukuru?
Tukibaki hapo hapo kwenye siasa za upinzani, katika ziara yako ya Ulaya hivi karibuni ulipita Ubelgiji kwa kukutana na Tundulissu. Akasema angependa kurudi lakini anataka umhakikishie usalama wake. Anataka kusikia matamshi hayo kutoka kwako.
Nimhakikishie usalama wake. Kwani ana wasiwasi gani?
Ana wasiwasi kwa sababu anasema wale watu ambao walimshambulia hawajapatikana na kesi bado uchunguzi haujakamilika, kwa hiyo ana
Uchunguzi utakamilikaje kama yeye hayupo nchini? Yeye ndo mhusika, si lazima awepo au wanaofanya uchunguzi ashirikiane nao wafanye. Utakamilikaje kama wahusika wote hawapo?
usalama wake. Sasa yeye anasema anataka kusikia.
Kwani nani hana usalama ndani ya nchi? Si wote tupo ndani, tuko salama.
Kwa hiyo unaweza kumwambia kwamba akirudi sasa hivi usalama wake umehakikishiwa.
Maamuzi yake, akirudi ataishi kama Watanzania wanavyoishi, ni maamuzi yake.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan huyo katika awamu ya kwanza ya mazungumzo yetu akigusia swala la mwaka mmoja uliopita na vile vile kumulika hali ya kisiasa ilivyotokea hususan swala la vyama vya upinzani katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Tutakaporejea baadaye kidogo tutaendelea na mazungumzo, na safari hii tutaangalia pia Tanzania inamulika vipi anga za kimataifa, lakini kwa sasa turejee kwake Esther Kahumbi kwa ajili ya taarifa nyingine. Esther.
Naam.